Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunakuwa kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Tanasha Donna Oketch, mrembo kutokea 254 nchini Kenya, lakini kwa sasa yuko Paris, Ufaransa, yuko kule. Nadhani kama wiki moja hivi kama sio mbili nyuma naweza kuelezea, alisema kwamba anaelekea French na ilikuwa ni Fashion Week kule Paris. Naona ni kama ilikuwa tarehe 8 mwezi wa kwanza niweza kuelezea kwamba Tanasha Donna Oketch bana anataka kuelekea zake huko Paris, Ufaransa, kwa ajili ya maonyesho ya Fashion Week ambayo yatakuwa kule Ufaransa. Sasa binti huyu bana alishaondoka na sasa location yake inaonyesha yuko Paris, Ufaransa. Paris, Ufaransa. Tunafahamu binti huyu pia lugha kama Kifaransa, kwa sababu ni mataifa ambayo pia ameishi sana kule Ufaransa, Belgium, sehemu tofauti tofauti. Mrembo huyu si wa Afrika kivile sana, yupo nusu nusu. Mwanadada Tanasha Donna Oketch, Mama NJ. Tanasha Donna Oketch bana akiwa zake huko kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaomba, anasema ladies and gentlemen, jamani, usafi ni kitu cha muhimu. Usafi ni kitu cha muhimu sana katika maisha. Ujisafishe kwako unapoishi, mwili wako, na ujitahidi basi una smell good, yani uonekane unanukia vizuri popote unapokuwa. Sio maanisha tu ma perfume, unaweza kuwa usio na perfume lakini ukawa bado ni msafi, unaonekana uko fresh, hujajispray perfume, hujafanya nini, lakini bado ukaonekana uko vizuri kweli kweli. Tanasha Donna Oketch ameweza kutoa somo kidogo kwa watu ambao wanamfuatilia, naweza kusema wa Instagram na wengine ambao sio wa Instagram. Kwa kama unapita kwenye page yake wapi anakushauri Tanasha Donna Oketch, jamani, usafi ni kitu cha muhimu sana. Wewe dada, wewe mwanaume, jitahidi basi uweze kusmell good, uwe na usafi, uwe ni msafi wa nyumbani kwako pia uwe msafi, mwili wako pia uwe msafi. Jitahidi ujisafishe uweze kunukia vizuri, piga mswaki, uweze kuonekana uko vizuri. Kwa maana yake inaonekana kuna mtu labda amekutana naye amemchefua kweli kweli katika harakati za kupiga naye story, akajikuta mwana huyu hapa ananukia ovyo ovyo, kwa kweli mimi sijapenda. Ikabidi aje achukue hiyo video na akapost kwenye page yake ya Instagram. Tumsikie kwanza Tanasha Donna Oketch, halafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments.
I don't know why I felt the need to talk about this, but guys, ladies, gentlemen, hygiene is so important. It is so important, guys. You have no idea. Make sure you smell good everywhere you go. And it's not just about perfume, it's about hygiene. Make sure you're constantly washing your hands. Make sure you don't skip those 2 to 3 daily showers. Make sure you're brushing your teeth. Use that roll-on, guys. Use that roll-on. I'm not just talking, nga, nga, no. Go in there. You know what I mean? When you use the washroom, guys, whether it's a number 1 or a number 2, make sure you wash with water. So important. And if it's a number 2, wash with water and soap. If you're going to have a number 2, a number 3, a number 1, a number 2 on your face, are you just going to wipe it with tissue and let it go? No. You're not just going to let it go like that. Make sure you're washing yourselves properly, guys. Please. It's so important. Have you heard the phrase, cleanliness is next to godliness? That is so true. Have you noticed when there's a mess around you, your mind even feels clouded? You feel like there's so much going on in your mind. Mentally, spiritually, you're not at ease. But when everything's clean around you, you feel good. You feel peaceful. Our bodies are our temples, guys. Take care of them. Both for men and women. Some people say, wanaume ni jasho. I don't believe that. No. Men and women should be hygienic and smell good. I'm sorry, I really needed to talk about that.
Kama unataka kuangalia hiyo video, unamsikia Donna kama Donna analalamika, anatoa somo, jamani, tujitahidi sana, tujitahidi. Na siku nyingi kweli Tanasha Donna Oketch hatujamuongelea toka tarehe 8, na siku hizi hana matukio mengi. Ye mwenyewe sio mtu wa kuposti sana mara kwa mara, ni tofauti na zamani. Siku hizi ameshakuwa ni mtu ambaye ni mstaarabu, tunaweza kusema kwamba Huyu akasema kwamba Donna hot as hell. Donna ni wa moto, beautiful on the ass. Hakuna mrembo kama wewe, unavutia like a butterfly. Jamani nakupenda sana, napenda jinsi unavyotembea, napenda unavyoonekana, lips zako ni nzuri, you are talking dadas with good. Muonekano wako pia wa wowowo ni nzuri kweli kweli. Basi kwamba sex, sema ni sexiest ever, you murder everything moving. Wewe ni expensive kabisa, wewe ni mzuri, your body like a chocolate, like a Coca-Cola bottle. I wonder when you was created. Nashangaa lini uliumbwa wewe Tanasha Donna Oketch ukawa na uzuri huo kweli kweli. Nakupenda sana. Huyu mwingine anasema kwamba Tanasha, mbona siku hizi hauonekani? Hauonekani kwenye nyimbo, hauonekani sehemu yoyote, uko busy tu na vitu vyako vingine ambavyo sisi wenyewe hatujui ni vitu gani hivyo. Anapambana na maisha yake. Tanasha ana connection nyingi sana. Just imagine mtu amenunua gari kama lile la bei kweli kweli, afu mziki hafanyi, hatuoni siku hizi hata endorsement hatuoni tena akifanya, lakini anaishi maisha ambayo ni classic, maisha ambayo ni mazuri. Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch bana, yuko vizuri sana, yuko vizuri kweli kweli. Kwa upande wake naweza nikasema kwamba huenda kuna mwamba ambaye anagharamikia maisha yake yaende fresh kabisa. Anasema kwamba Tanasha waambie bana, kiukweli uko vizuri. Wanasema kwamba kwani Tanasha sasa hivi huko Paris ndo unaishi na NJ wetu yuko wapi? NJ yuko wapi? Of course siku hizi ka NJ akaonekani mara kwa mara, kapo, lakini hakaonekani mara kwa mara na mamake, ila kapo. Familia ya Mama Dangote inakahitaji pia, inatamani kukaona, lakini ndio hivyo. Kanasib Junior ka NJ kakiwa na followers karibia 233,000 sasa hivi. NJ si mara kwa mara sana Tanasha Donna Oketch kwa anamposti mtoto wake, na huwa hapendi kufanya hivyo kwa sababu anasema kwamba kumposti mara kwa mara mtoto wake sio vizuri, kwa sababu inakuwa si matakwa ya mtoto, lakini ni matakwa ya mzazi. Mtoto akija kuwa kwa mtu mzima amshakuwa anajitegemea, alafu akutosha ulikuwa unamposti mara kwa mara vitu ambavyo yeye labda kwa baadaye vitakuwa vinamkera, itakuwa sio vizuri kwa upande wake. Ni bora akue kwanza, akue NJ, alafu yeye mwenyewe ndo ataamua au anajiposti au asio anajiposti, kwa sababu hatujui kama Tanasha nani NJ atakuwa ni mtu wa mitandao. Hatujui kama NJ atakuwa ni mtu wa mitandao kama alivyo Tanasha Donna Oketch au alivyo watu wengine ambao ni washakuwa watu wazima tayari. Umeona? Ndio maana huwa hapendi kumposti mara kwa mara. Lakini Donna kama Donna pia kuishia hapo, kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story pia aliweza kuposti video tofauti tofauti zikionyesha location za huko Paris, Ufaransa, akiwa mrembo kweli kweli, akiwa anakula bata kule, kama kawaida, pesa ipo, pesa ipo. Lakini pia unaona hapa kuna picha moja ni Jocelyn, yule mdada ambaye huwa ni rafiki yake kweli kweli, akiwa na mshikaji wake. Naona watu wameenda kule, huwa hataki kumwacha kabisa, anajitahidi kwenda sehemu yoyote alipo lazima aende naye huyu mrembo Jocelyn. Wanapendana kweli kweli, wametoka mbali, ndio maana hataki kumwacha kabisa. Huyu anasema kwamba Tanasha wangu ni mrembo, anavutia kweli kweli, au nyie mnamuonaje? Mnamuonaje? Mnamuonaje Tanasha wetu jamani? Yuko vizuri kweli kweli. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe kwa mtoko chini step nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kwa wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, unaigusa mara moja, manake umejihakikishia kabisa unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naomba usisahau kulike na comments. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku. See you